Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wasahbihi wa man wala, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji wa Shamsulhudah TV, leo ni kwa mara nyingine tena katika mwendelezo wa kuibua na kuvumbua vipaji vya vijana wetu ambao tunalea vipaji vyao kwenye Uislamu ili visije kufikia vipaji hivi vikaenda kutumika katika mazingira tofauti na Uislamu. Na leo alhamdulillah, katika kipindi chetu cha mshairi na shairi tunaye mshairi wako ambaye na imani sio mara ya kwanza, lakini ye mwenyewe atajitambulisha kwa majina yake uweze kumfahamu. Na leo alinipigia simu kwamba amejipanga, wewe mtazamaji ufurahi na uweze kuenjoy na kupata ujumbe husika. Al-akhi, karibu katika studio ya Shamsulhudah TV, lakini mwenyeji wako ni Mubaraka bin Ramadhan bin Rashid, nyuma ya kamera yupo Al-akhi Abed Juma Atosha. Ndugu yangu, jitambulishe mpenzi mtazamaji aweze kujua nani aliyehudhuria kwa mara nyingine tena na katuletea kipi.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Hasani Asumani, jina maarufu ni Pacha wa wilaya. Natokea katika wilaya ya Handeni, nipo hapa hapa Chogo mjini. Nashukuru leo tena nimehitajika katika studio ya Shamsulhudah TV. Kiukweli wameona mambo yangu ni mazuri na ndio maana nimehitajika tena. Leo nimewaletea kitu kizuri zaidi zaidi na mtakipenda ndugu zangu. Mimi leo nimewajia kama kungwi dume. Nimekuja kama kungwi dume, mshairi na mashairi, nimekuja kama kungwi dume. Mabinti wengi wanaitaka ndoa, lakini mwisho wa siku wanarudi nyumbani. Baada ya miezi mitatu anarudi nyumbani. Ukimuuliza kwa nini umerudi, nimekuja kupikiwa dawa, kumbe anaikosea mwenyewe ndoa.
Naam, tumesikia kwamba Al-akhi amekuja kwa mara nyingine, lakini amekuja kwa namna ya tofauti kuweza kupeleka elimu kwenye jamii, hususan kwa mabinti, ili kuweza kujifunza namna ya ndoa na thamani yake. Na amejiita kungwi dume kwa maana amekuja kufikisha ujumbe ambao unahusu ndoa na maisha yake. Al-akhi, mtazamaji sasa anatamani kujua na kusikia kile ambacho umemwandalia, ima binti yake ima yeye mwenyewe yupo anatizama, ili kama ni mzazi aweze kumsikilizishia binti yake aweze kupata huo ujumbe. Al-akhi, karibu uweze kuwasilisha ujumbe huo. Mtazamaji yupo tayari na mimi mwenyewe nipo tayari kwa ajili ya kusikia ujumbe huo. Karibu.
Naanza nazo salamu kuisalimu kaumu, salamu alaikum ndugu zangu Islamu. Salamu jambo muhimu, tusikose nizamu. Wazazi wetu jamani, watufundisha nizamu. Ama kweli kwa hakika furaha imetawala. Mwanangu mimi Hadija ndoani ushaingia, ule utoto uache, ukubwa unaingia. Nenda salama mwanangu, nenda ukakutulie. Mume akiwa na kipele mkamue taratibu, asije piga kelele majirani kusikia. Mkamue taratibu, neno zuri kumwambia. Nenda salama mwanangu, nenda ukakutulie. Mai wangu pole sana, kipele kitatulia. Mpulize mara saba na busu la kuvutia. Mkamue taratibu, neno zuri kumwambia. Nenda salama mwanangu, nenda ukakutulie. Usiende sana kwa shoga, shoga wengine si shoga, wanaweza kukuroga mumeo kumchukua. Jihadhari na jirani wasije ingia ndani. Nenda salama mwanangu, nenda ukakutulie.
Wengine si majirani wanakuja haribia, kuna matundu ya nge asije kumchukua. Ule ushoga wa ndani iwe mwisho na kwambia. Nenda salama mwanangu, nenda ukakutulie. Waheshimu wakwe zako, mawifi na mashemeji na ndugu zako pamoja, mwanangu na kuhusia. Usisahau majirani, salamu kuwapatia. Nenda salama mwanangu, nenda ukakutulie. Mikwaruzano kidogo mama unampigia, uchunge adabu yako, hatutaki kusikia. Huyo ni mume wako, kaa naye taratibu. Nenda salama mwanangu, nenda ukakutulie. Umewasi ukapera mwanangu na kuambia, hivyo ukawe imara ndoa kuisimamia. Mpe kila la sheria mwanangu na kuhusia. Nenda salama mwanangu, nenda ukakutulie. Tukumbuke ndugu zako, salamu kutupatia. Tumekulea vizuri, zalau huna kichuna. Toka ulipozaliwa na mama yako Fatuma. Nenda salama mwanangu, nenda ukakutulie. Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na imani ujumbe tumeupata. Mashoga usiwakaribishe mpaka ndani, wanaweza wakakuchukulia wako mume. Hii ni nukta muhimu ambayo inaharibu na kuweza kubadilisha baadhi ya akili za watu kwa kusikiliza mashoga. Al-akhi, tunashukuru kwa shairi hilo, lakini na imani ni mara ya pili kuweza kuhudhuria katika studio ya Shamsulhudah TV baada ya kumwalika kwa mara nyingine, na ukitaka mawasiliano yake zaidi rejea katika klipu iliyopita. Utayakuta mawasiliano yake na utaweza kupatiwa shairi lako. Unamwambia nitungie shairi la aina gani? Tunadili na mshairi na shairi, kwa maana mtunzi wa mashairi na muimbaji ndio tunaodili nao. Kwa hiyo atakutungia shairi unalolitaka wewe na majina yako unayoyataka anakutungia, kisha ukitaka akuimbie anakuimbia. Mimi mtangazaji wako Mubaraka bin Ramadhan bin Rashid. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare ili wengine waweze kupata ujumbe huu wa ndugu yetu ambaye leo amekuja kwa namna ya kungwi dume kufikisha ujumbe kwa mabinti ili ndoa ziweze kuimarika. Ndoa ni fursa ya furaha katika maisha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mikwaruzano kidogo mama unampigia, uchunge adabu yako, hatutaki kusikia. Huyo ni mume wako, kaa naye taratibu. Nenda salama mwanangu, nenda ukakutulie.